Maneno yote yaliyozungumzwa na wazee wangu hapa yanatia uchungu sana, yanaumiza sana. Amezungumza mama yangu maneno ya uchungu ambayo yanahitaji hata sisi tulioko hapa tutafakari kwa muda mrefu sana kwamba ni mtu au ni watu wa aina gani hawa ambao wanathamini mali kwa kiasi hiki na kuwadhalilisha mama zetu na kuwanyanyasa watu walio wengi kiasi hiki. Mimi nataka niwathibitishie, ni heri nife mimi au niache kazi, lakini watu walio wengi hawa naamini huko ninakoenda nitaenda mbinguni. Lakini sisi tumekuja tumejipanga kisawasawa, tumejipanga kisawasawa kuungana na ninyi kwa haya mliyosema. Tumeambiwa huko hapa Ingiliki kwa muda mrefu sana. Sasa mimi na jeshi langu hili, kama watu tunaowasimamia kama serikali wameshindwa kuyasimamia haya na wakashindwa kuelewa hawa ndio waliowafanya wawe pale, kwa sababu kura zenu ndio zilizomweka rais wetu madarakani. Wanaopata tabu kuomba kura za CCM ni sisi, ni ninyi, na zimebaki siku chache tutarudi tena kwenu kuomba kura kuanzia mwezi wa 7 mwaka kesho. Tutakuwa wageni wa nani kama hatushirikiani nanyi kwa haya ambayo mmetueleza? Nimewaambia wenzangu kwamba sisi tunaenda, hatuogopi. Ndio maana awali nikawaambia mna mashaka mashaka kidogo, huyu kijana atatuambia nini? Huyu kijana yuko sawa pamoja na vijana wale wengine pale. Tukiamua kesho ni kwa Magufuli, tunaenda kwa Magufuli, hatuna wasiwasi. Tukiamua ni jioni, ni mchana, tuna gari, hatuna gari. Wengi mlikuwa mnaangalia mbona gari ya CCM hatuioni? Tumekuja na Noah leo, kesho tutakuja na pikipiki. Kazi yetu ni kudili na shida za watu. Sasa kwa haya mliyoyasema, mimi ni katibu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Karatu, ni mjumbe wa kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Karatu. Chama cha Mapinduzi wilaya ya Karatu ndicho chama chenye serikali, ndicho chama kinachomsimamia mkuu wa wilaya na vyombo vyake vyote, polisi, TAKUKURU, TRA, vyombo vile vyote vya serikali vinavyodili na shida za watu. Sisi ndio wasimamizi wao, sisi ndio wenye duka, wale ni wauza duka. Lazima wasikilize shida za watu na wasikilize maelekezo ya chama. Kuna shida hapo katikati, kuna harufu ya rushwa nyingi. Hatuna mgogoro na upatikanaji wa hati. Imepatikanaje? Hizi danadana nyingi ni za nini? Sawa, hatuna mgogoro na kesi iko mahakamani, maana ndio kauli nyepesi sasa hivi kwamba hiyo haigusi, iko mahakamani. Mtu anafanya mambo maovu kwa watu, anakimbilia mahakamani kama kichaka cha kujificha. Hatuna mgogoro na hilo, liko mahakamani. Tunahitaji waliohusika kwenye huo mchakato mzima wa wizi wa kutengeneza hati feki wakamatwe, wawekwe ndani, wananchi waone. Ndiyo faraja yetu sisi. Lakini rais wa nchi hii ana mamlaka kisheria na waziri wa ardhi kubatilisha hati zote ambazo zimetolewa kilaghailaghai na kinyemela. Ndio mwenye ardhi ya nchi hii. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio mwenyekiti wa CCM, ndiye aliyetuleta hapa tumsaidie. Hatukuja kwa bahati mbaya. Nimeteuliwa na kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, Magufuli ndio mwenyekiti. Kwa hiyo sikuletwa Karatu kwa bahati mbaya. Inawezekana wamekuja wanene, wenye vitambi, wenye ndevu nyingi, lakini nimeletwa mimi makusudi kwamba nenda miaka 25 ya mateso ya Karatu inatosha. CCM oye!
Mmeona mabadiliko juzi, uongo kweli? Bara tumefanyaje? Wamejiuzuru wangapi? Na bado wanakuja wengine. CCM oye! Bado hilo linawapa mashaka. Mimi nataka niwathibitishie katika kikao hiki tunamtaka mkuu wa wilaya na vyombo vyake vyote awaelekeze TAKUKURU wafanye kazi yao, wapitie zile nyaraka moja baada ya nyingine. Maafisa ardhi wote hata wa mwaka 2000 aliyehusika kwenye huu mchakato wa kupata hati ile ambayo ni batili imepatikana kwa mizengwe, wakamatwe wawekwe ndani, wananchi wa Ganako waone. CCM oye! CCM oye! CCM oye! Tunayasema haya tukimaanisha sisi tuko sawa sawa. Nataka niwatie moyo viongozi wangu, wenye viti wa vitongoji na viongozi wa chama, katika jambo hili tuko pamoja. Tumetoa maelekezo na tutaenda ofisini, tutakaa, tutawaandikia, na najua serikali ya Chama cha Mapinduzi ni serikali sikivu. Na amesema mzee wangu, chama legelege huzaa serikali legelege. Ni mambo ya kweli kabisa, iko kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Sisi sio chama legelege, tuko sawa sawa, tuko imara, hatuna mashaka. Wajibu wetu kama chama cha siasa chenye serikali, kilichounda serikali, kuisimamia serikali. Napata mashaka kwamba kama kuna harufu ya rushwa, kwa nini TAKUKURU wafuatilia hawa watu wakakamatwa? Naamini mngesikia watu hawa wako mahakamani au wamewekwa ndani au kesi iko mahakamani, lakini naambiwa wenye viti wangu wa vitongoji, kila anayenyanyuka anawekwa ndani, kila anayenyanyuka. Sio serikali hii. Nimemsikia mwenyekiti alikuwa kanda ya Ziwa nadhani zamani, matajiri ndio wenye nchi bwana, wanafanya wanalotaka, alisema. Sasa sisi tunaishi katika yapi? Kama aliyetuleta hapa ndivyo anavyoishi, sisi tunaishi au tunaamini katika yapi aliyetuleta hapa? Na nitawashangaa wenzangu, wao wanaimba wimbo upi na wanaimba na nani? Kama aliyetuleta hapa, maana wameletwa na yeye na mimi nimeletwa na yeye. Wao wanaimba wimbo upi? Wao wanaamini uwepo wao Karatu umetokana na nani kama sio yeye? Na yeye ametokana na hao watu. Mwisho, nawashukuru sana viongozi wenu, lakini nawashukuru na ninyi mliojitokeza. Niwaombe tuunganeni katika jambo hili. Iaminini serikali yenu, kiaminini Chama cha Mapinduzi. Inawezekana huko nyuma chama kilikuwa legelege, lakini sasa chama kiko imara kuisimamia serikali yake. Haya tunaondoka nayo, tutawaeleza hawa wenzetu wa serikali wachukue hatua, na majawabu ya hatua zitakazochukuliwa zitaonekana. Tunaamini zitaonekana, na kama hazitaonekana, si tunajua cha kufanya, tunajua cha kufanya. CCM oye! Baada ya maneno hayo, mimi niwashukuru tena kwa ushiriki wenu kwenye